Majina naitwa Kangeta Ismaili, ni katibu wa Chadema kanda ya Magharibi kwa maana ya Tabora, Kigoma na Katavi. Kimsingi nimekuwepo mahakamani almost sasa hivi ni wiki nzima kufuatilia shauri la mwenyekiti wetu wa chama taifa na walinzi wake watatu, lakini katika sura ambayo inashangaza na kusikitisha ni namna mashtaka haya yalivyoletwa katika sura tu ambayo si ya haki. Kwa mfano leo kwenye mahojiano ya mawakili wa upande wa utetezi na shahidi, shahidi anakiri kwamba hutoka hotelini na mawakili wa upande wa serikali na kuletwa mahakamani. Yaani kama ni shahidi huru amekuja kutoa ushahidi kwenye kesi hii ya mwenyekiti, tulitegemea kabisa kwamba atatokea nyumbani na atakuja mahakamani. Lakini mwisho wa siku shahidi amekuwa akitokea hotelini kama anavyosema, akiongozana na akibebwa kwenye gari la mawakili wa upande wa serikali. Sisi kwetu inatupa picha kwamba mashtaka haya yanatia fedhea, mashtaka haya yanatia huzuni, kwa sababu tangu kesi imeanza, mashahidi, huyu shahidi wa leo wa 12 anafunga ushahidi wake. Kuna situation kubwa sana ya udanganyifu, kuna situation kubwa sana ya uongo. Hivyo tunaomba mamlaka mbalimbali ziweze kuona kwamba tunaitia nchi yetu aibu, tunaitia nchi yetu fedheha, kwamba tuna uhitaji wa kuweza kuiondoa hii kesi mahakamani, kwa sababu moja, inapoteza rasilimali, lakini mbili, inapoteza haki za watu, tatu, inapoteza hata fursa za kuweza kusaidia hata watu wengine wenye kesi. Kwa mfano sasa hivi kesi hii inasikilizwa kwa mfululizo, ni fursa kabisa kwa watu wengine. Kama ingekuwa haipo hii kesi mahakamani, ingetoa fursa kwa kesi nyingine kuendelea kusikilizwa, lakini ikatoa fursa kwa mawakili hawa wa upande wa utetezi kwa ajili ya kuweza kwenda kwenye eneo la kusaidia watu wengine. Kwa hatua ya mwisho ya kwangu yalikuwa ni hayo. Ninaomba wanachama na wadau waweze kuja mahakamani kuja kusikiliza na kufuatilia kesi hii ili tuweze kuona uongo wa kesi hii ambayo sisi tunaona ni kesi ya michongo. Asanteni sana.